Huu kwa namna ya kufurahisha kabisa. Swala sio umefuzu kwenda group stage, swala umefuzu group stage kwa kumfunga nani?
Ndio.
Umefuzu group stage kwa aina gani ya ushindi? Umefuzu group stage kwenye mechi yenye hadhi ya namna gani? Kila mmoja ametazama hii leo, mechi ilikuwa superb kabisa. Unaweza kusema ni mechi ya fainali ya kombe la shirikisho imechezwa katika hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Wapinzani wetu walikuwa wamejipanga, walikuwa bora kweli kweli, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tumeonyesha uwezo wetu na tumeonyesha ubora wetu na hatimaye tumeingia hatua ya makundi. Ni jambo la kufurahisha. Wana Simba wana furaha kuliko binadamu wowote wale katika ulimwengu kutokana na aina ya ushindi ambao tumeupata. Mechi hii ama kufuzu huku kwa mwaka huu ama msimu huu kunafanana kabisa na kufuzu ambako tulifuzu group stage yetu ya kwanza baada ya miaka mingi, msimu 2018 2019.
Washusha maiki SD.
Ilikuwa ni hivi hivi, ilikuwa ni mechi dhidi ya Nkana Red Devils, wakatangulia wao bao la kwanza la Walter Bwalya, akapiga heda moja. Wana Simba hawakukata tamaa, wachezaji wa Simba hawakukata tamaa, wakaendelea kupambana, tukarudisha bao hilo, tukaongeza bao la pili, na dakika za usiku kabisa, dakika za jioni kabisa, Mnyama anaandika bao la tatu, Simba anakwenda group stage. Imejirudia tena baada ya miaka 7, wanatangulia wao goli la Mabululu. Wana Simba hawakati tamaa, wanaendelea kusukuma, tunasawazisha la kwanza, tunaweka la pili, na katika dakika za nyongeza Edwin Charles Balua counter attack kama ile ya 2018 17, HD Hassan Dilunga anaondoka na mali, anakuja anatoa pasi kwa Mamba Lusaka, anafunga, Simba anakwenda group stage. Na safari hii ni hivyo hivyo, tofauti ni kwamba Edwin Charles Balua yeye hakutoa pasi, yeye ameondoka na mali akamchungulia kipa alipo akafunga, nyama anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa furaha kweli kweli. Niseme tu sisi kama Simba tumefurahi pakubwa kwenda hatua ya makundi.
Semaji, baada ya goli la Mabululu, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa tete, ilikuwa tenge, lakini tulikuwa tuna confidence kubwa tukiamini ya kwamba hii ni Simba Sports Club.
Siwezi Umeona?
Na tulishapanga lazima tufanye ubaya ubwela, kwa hiyo ilikuwa ubwela lazima uende. Baada ya goli la kwanza, of course kuna kunyong'onyea kwa hapa na pale, na hata mashabiki walinyong'onyea, lakini kumbuka kwenye hamasa zetu niliwaambia mashabiki wa Simba, hata ikitokea tumetanguliwa, sisi tusikate tamaa, tuendelee kuhanikiza na kushangilia, tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu, kwa sababu sisi tukikata tamaa majukwani na wachezaji wakikata tamaa, mechi imeishia hapo, nyama anaondolewa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wananyong'onyea, lakini wanajipapatua kuendelea kuisaidia Simba yao kupata ushindi, na hatimaye tumepata ushindi. Ni jambo la kufurahi pakubwa hilo.
Wewe ndio meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Leo kabla ya mchezo kuanza, kuona pale ukimtambulisha na kumuonyesha kwa mashabiki Elia Mpanzu na akivaa tisheti kama yako.
Elia ama Elie Mpanzu ni mgeni kama wageni wengine ambao wamekuja kushuhudia mchezo huu wa leo. Wamekuja kuiangalia Simba Sports Club ikienda hatua ya makundi. Lakini niseme tu ni mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye kwa ajili ya msimu huu, hasa kwenye dirisha dogo la usajili. Na niwaambie wana Simba kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Mwenyezi Mungu akitia wepesi, tukimalizana na klabu yake, basi tutawajulisha wana Simba nini kinaendelea baina ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu. Lakini watambue tu ya kwamba tunamhitaji kijana, na mambo yakienda sawa sawa tutawatangazia wana Simba, lakini waanze kuringa kuanzia sasa, kwa sababu deal ni 80% hivi, pamebaki padogo sana, pamebaki padogo mno, pamebaki padogo sana Elie Mpanzu kutua unyamani.
Yes. Na Simba mnamaliza hiyo. Na
Ni swala la muda tu, ni swala la muda.
Tutawatambulishia wala msijali, kijana anakuja unyamani. Kwa leo alikuwa Benjamin Mkapa kama wageni wengine, na tunaheshimu mkataba wake, na ndio maana amevaa t-shirt tumesema mapenzi yake, mapenzi yake, mapenzi yake.
Amevaa kama yako. Yale ni mapenzi tu.
Kwa hiyo yote kwa yote, kuweni na subira, muda ukishakuwa tayari, nadhani ndani ya wiki hii hii tutawaambia nini kimefikiwa baina ya Simba na Elie.
Yule Ateba uliyekuwa unamuhadisia ndio huyu au tumgoje kidogo?
Ungoje nini sasa?
Inawezekana bado labda hajafikia pale ulipohadisia hadisia,
Bado nini kaka? Ah.
na goli lake limekataliwa moja.
Umeona kwanza alikuwa anaondoka na hat-trick leo. Anaondoka na hat-trick nzuri tu. Sijui mmeona. Ateba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kabla hajafunga, tazama namna ambavyo alikuwa akiwapa tabu mabeki wa timu pinzani. Na hawa jamaa wana ukuta mgumu, wana back three yao, wana back three yao fulani hivi huwa wanacheza wakiwa wanashambulia, wanatanukia pembeni. Kuna yule Mnyarwanda mmoja anajua sana boli yule.
Hatari.
Nafikiri anatakiwa kuja Simba Sports yule.
Unatamani kumpata, utamchukua, lakini kwa hawa
Anajua sana mpira.
jamaa wana hela, utamchukua.
We, kila mtu anataka kuchezea Simba Afrika hii. Kila mchezaji anataka kuchezea Simba Sports Club Afrika hii. Nakwambia hilo. Kwa hiyo ukuta wao ni mgumu, lakini tazama namna ambavyo Ateba alikuwa akifanya kazi kubwa kuwasumbua, na baadaye akapata nafasi akaweka na goli jingine akaweka, lakini mwamuzi akasema ni offside. Kwa yote kwa yote, Ateba tumelamba dume kweli kweli. Ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Hebu vuta picha, anasimama pale Ateba, pembeni yake kulia ama kushoto anakaa Elie Mpanzu, pembeni ama kushoto inakaa SGR Joshua Mutale, pembeni ama kushoto anakaa Ladack Chasambi. Baba, kuna hatari, sijamtaja Edwin Charles Balua na Kibu Dennis Prosper pamoja na Kagoma.
Kagoma mgeni rasmi.
Hii Simba ina hatari kaka. Tunapoenda group stage ndo mtaielewa hii Simba ni timu ya aina gani. Kagoma amefanya kazi kubwa hii leo, mgeni rasmi. Ameenda kusigina pilipili kichaa kwenye kidonda kibichi cha wahafidhina. Amefanya kazi kubwa kweli kweli hii leo. Baadaye akaumia, mwalimu akaambia kaa upumzike, ikaingia mashine ya Kikongolizi pale, akaingia Ngoma, akaingia Okejepha, wakakata umeme, nyama na kwenda hatua ya makundi. Kazi iliyotukuka ya Yusuf Kagoma. Lakini achana na Kagoma, rudi kwa bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Jamani, mtoto yule anajua mpira vibaya mno. Lakini achana hayo yote, tazama Edwin Charles Balua alivyotupeleka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya sita ndani ya kipindi cha miaka 7. Simba Sports Club ukitoa Al Ahly, Simba ndio timu iliyofuzu hatua ya makundi mara nyingi zaidi mfululizo. Ukitoa kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa Simba Sports Club inacheza tu hatua ya makundi. Hii ni mara ya sita. Mara ya sita Edwin Charles anatupeleka hatua ya makundi. Wakati inapigwa ile counter attack, Edwin anaondoka na mali. Amekwenda, akakwenda, amekwenda, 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 amekwenda. Mkichoka kwenye kwenda hapo niambieni. Amekwenda, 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 amekwenda.
Tumechoka sasa.
Mmechoka. Very nice. Akafika akafinya. Nikamwona kama Edwin anataka yani kama kuna anataka kukosea hivi. Yani kama kuna, nikaanza kulaumu pale jukwani, Edwin anafanya kitu gani? Kwa sababu tayari Kijili alikuwa ameshafungua. Tayari Ateba alikuwa ameshafungua, watu wote hawa wako wazi. Ateba nani Balua ana mali mguuni, alafu ana beki, ana kipa. Naanza kulaumu kwa nini asitoe mali tufunge goli la mwisho, tugongelee msumari wa mwisho kwenye jeneza tukazike. Namuona Edwin anaremba pale mwandiko, nikaanza kulalamika vibaya mno. Kumbe kijana he knows nini ambacho anakifanya. Nikazungumza naye, mbona baada ya mechi kuisha ili waje ukawa anachelewesha? Akasema nilikuwa namsubiri yule kipa aje ili nimchungulie. Kumbe bwana kijana anajua mpira kuliko mimi. Amepiga goli moja la hatari sana, dakika ya 90 plus, nyama anakwenda hatua makundi. Shujaa Edwin Charles Balua hii leo amefanya kazi kubwa sana, ametupeleka Simba hatua ya makundi, ametutoa kimasomaso, ametuvisha nguo, ameturejeshea ulejendari wetu, ametufanya tuendelee kutamba. Sisi ndio wandewa wa hatua za makundi. Afrika ingelia machozi ya damu.
Afrika ingelia, yaani Waafrika wangelia, machozi yangejaa bahari zote zilizopo duniani kuanzia Hindi, Pasifiki, Mediterranean, Atlantic,